Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kitu chako bora josogezea updates zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kuturn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo naendelea kumegela hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mwanadada, dada wa taifa all the way from Marekani, hapa namzungumzia Mange Kimambi bwana, kuachana makavu wale wote ambao wamekuwa wakiandamana kwenye mitandao ya kijamii kumtaka mwanadada Mange Kimambi bana arudi Tanzania, na kufika mbali zaidi kusema kwamba kama Mange Kimambi asiporudi Tanzania basi astop haya ambayo amekuwa akiyafanya kwa mitandao ya kijamii kupitia ukurasa wake wa Mange Kimambi app bana, kwa sababu ni ukurasa ambao umekuwa ukiandika taarifa kuhusu wasanii, lakini pia umekuwa ukiandika taarifa kuhusu viongozi mbalimbali wa nchi na kuonekana kwamba kama vile hizo taarifa ni za upotoshwaji. Na kumbuka kwamba kipindi fulani hivi baadhi ya wadau pamoja na mashabiki mbalimbali ambao wamekuwa wakimchukia mwanadada Mange Kimambi bwana, walikuwa wakiziripoti akaunti za Mange Kimambi, ikiwemo akaunti ya Instagram ya mwanadada Mange Kimambi yenye wafuasi zaidi ya milioni 7.7 bwana, ilifutwa na Instagram wenyewe. Hii ni baada ya iko ambacho amekuwa kikifanya wadau pamoja na mashabiki cha kuripoti akaunti za mwanadada Mange Kimambi, kwa sababu zimeonekana kwamba ni miongoni mwa akaunti ambazo zinaleta masuala ya upotoshwaji. Sasa siku ya juzi bwana, mwanadada Mange Kimambi kwenye sherehe ya graduation ya mtoto wake anajulikana kwa jina la Boke huko Marekani bana, alisikika Mange Kimambi akizungumza juu ya hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kwa mitandao ya kijamii, na moja ya mwandishi wa habari huko Marekani alipomhoji juu ya hiki ambacho kinaendelea, kuonekana kwamba hivi sasa amekuwa kimya sana na ana nini cha kuzungumza baada ya watu kuandamana kumtaka yeye arudi Tanzania, kwa sababu ni uraia wake wa Tanzania, kwa maana kwamba hana uraia wa Marekani, ila yuko Marekani kwa ajili ya kazi maalum, kwa maana kwamba kitu ambacho anazungumza mwanadada Mange Kimambi juu ya wale ambao wamekuwa wakimzungumzia kwa mitandao ya kijamii kumtaka arudi Tanzania, kitu ambacho alijibu mwanadada Mange Kimambi kwenye interview ambayo amefanyiwa na moja ya mwandishi wa habari huko Marekani kwenye hiyo sherehe ya kugraduate kwa mwanae Boke, mwanae wa kwanza. Kitu ambacho alizungumza mwanadada Mange Kimambi ni kwamba nimekuwa nikiwasikia kila siku wamekuwa wakizungumza na kunitaka nirudi Tanzania, lakini hakuna sababu ya mimi kurudi Tanzania kutokana na uraia wangu huku Marekani, na haya ambayo ninayafanya kwa huku Marekani inaonekana kwamba kama vile yanaruhusiwa hivi kufanya hiki ambacho nimekuwa nikifanya. Lakini ukweli ni kwamba haya ambayo yamekuwa yakiendelea kwa mitandao ya kijamii, ndio maana nimekaa kimya muda mrefu, kwa sababu nimeona kuna vitu ambavyo kweli nimekuwa nikizifanya kimakosa, kwa maana kwamba nimekuwa nikiwazungumzia viongozi mbalimbali wa serikali, lakini pia nimekuwa nikiwazungumzia baadhi ya wasanii vibaya. Kwa upande wa wasanii bana, wao wenyewe wamekuwa wakinilipa, I mean, mimi nimekuwa nikiwalipa pesa, wao wamekuwa wakiniuzia hizo content ili mimi niweze kuposti kwenye ukurasa wangu wa Mange Kimambi hapo. Lakini kwa upande wa serikali kweli nakiri kwa maana kwamba nimekuwa nikizungumza kwa sababu nilikuwa natumika vibaya na miongoni mwa watu niweze kuzungumza hayo. Sasa baada ya kuzungumza kauli kama hiyo, alifikia hatua kusema kwamba swala la kurudi Tanzania, yeye anaweza kurudi Tanzania, lakini sio kwa sasa, kwa sababu haoni sababu ya yeye kumfanya arudi Tanzania. Lakini kwa wale ambao wamekuwa wakiandamana kwa mitandao ya kijamii, kitu ambacho nimezungumza kusema kwamba waendelee tu kuandamana, lakini kweli ni kwamba yeye hataweza kurudi Tanzania. Sasa baada ya kauli hii bana, baadhi ya mashabiki wameanza kutengeneza mazingira kumrushia maneno mwanadada Mange Kimambi, kuhisi kwamba huenda labda ameanza kuiona joto la jiwe juu haya ambayo amekuwa yakiendelea, kwa maana kwamba serikali bwana sio kitu cha kukichezea hata kidogo. Lakini pia baadhi ya wasanii ambao wamekuwa na profile kubwa, ikiwemo bwana mkubwa Aslay Isihaka na baadhi ya wasanii wengine wengi sana ambao wamekuwa wakiwachafua mwanadada Mange Kimambi, inaonekana kwamba kama vile nao pia timu nzima ya hao mashabiki wa wasanii walitengeneza mazingira ya kuanza kuziripoti hizo akaunti zao. Kwa hiyo ukweli ni kwamba kwa mwanadada Mange Kimambi kama vile kuna joto la jiwe hivi ameanza kuliona juu haya ambayo amekuwa akiyafanya kwenye mitandao ya kijamii. Lakini huyu dada bwana amekuwa ni mtu ambaye akizungumza hivi alafu baadaye anakuwa akibadilika. Sasa hatujui hapo baadaye atabadilikaje, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye akizungumza alafu baadaye anakuja anabadilika kwa kile ambacho amekuwa akikizungumza. Kwa hiyo kwa sasa hivi kitu ambacho amezungumza ni kuonekana kwamba kama vile anajutia juu haya ambayo amekuwa akiyafanya. Sasa baadhi ya mashabiki wamesema kwamba huenda kwa labda anatafuta tu attention ili aweze kurudi kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu ni muda mrefu sana tokea akaunti yake Instagram bana ipotezwe, akurudi tena kwa mitandao ya kijamii na hakukuwa na taarifa zozote zikimhusu mwanadada Mange Kimambi. Sasa kwa hiki ambacho amekuwa akikizungumza, huenda ikawa labda anataka kurudi upya kwenye mitandao ya kijamii juu ya haya ambayo amekuwa akiyazungumza mwanadada Mange Kimambi bana. Lakini baadhi ya mashabiki bado wanatengeneza mazingira ya kumtaka Mange Kimambi bana arudi Tanzania, kwa sababu Marekani hana uraia wa huko Marekani, yeye ni Mtanzania pure na alizaliwa huko Tanzania, alienda huko tu kikazi. Sasa kwa nini amekuwa aking'ang'ania kukaa huko moja kwa moja? Sasa kwa jibu hili ambalo amelijibu mwanadada Mange Kimambi, dhahiri shahiri huenda ikawa labda anajutia kwa kile ambacho amekuwa akikifanya cha kudhalilisha baadhi ya viongozi wa serikali, lakini pia kudhalilisha baadhi ya wasanii especially hapa nchini kwetu Tanzania, kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba Kujipatia pesa na umaarufu kupitia kurasa zake za mitandao mbalimbali ya kijamii bana. Kumbuka kwamba huyu mtoto ambaye ana graduate hivi sasa ndiye yule ambaye amekuwa akizungumziwa sana kwa mitandao ya kijamii na baadhi ya watu ambao wanajua maisha ya mwanadada Mange Kimambi, kusema kwamba huyu Boke bwana alizaa na baba yake mzazi, na ndio maana mwanadada Mange Kimambi ameonekana kwamba kama vile ana laana hivi ya babake kwa sababu alizaa naye. Sasa kwa mtu ambaye amezaa na baba yake bana, inakuwa ni laana fulani hivi ambayo inamtawala, ndio maana amekuwa kama vile sio muoga, amekuwa akizungumza lolote lile ambalo anajisikia kwa kutojali chochote, kwa maana kwamba haogopi chochote, haogopi kifo, haogopi lolote, na alishakuzungumza tena mwenyewe juu ya hayo ambayo amekuwa akiyafanya kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia amekuwa akiyazungumza kwa uoga, kwa sababu hata kauli ambayo ameizungumza siku ya juzi hapa imeonekana kwamba kama vile kuna vitu ambavyo anavihofia juu ya hayo ambayo amekuwa akiyafanya, ndio maana mpaka hivi sasa amekuwa muda mrefu kimya bwana. Ni kitu ambacho kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa unadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi, unahisi kwamba ni kweli anajutia kwa haya ambayo amekuwa akiyafanya au anatafuta tu attention ili aweze kurudi kwenye mitandao? Hem, drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba kuna siku mwanadada Mange Kimambi atayaacha ambayo amekuwa akiyafanya na kurudi Tanzania na mambo yatakaa sawa, kwa maana kwamba hatuweza kuwachafua tena viongozi, lakini pia hatuweza kuwachafua wasanii wetu wa Tanzania. Ukidrop ya comment hapo chini, tutapata next video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kali kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno tuka subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Bwana ulikuwa nami mtofikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.